Marejeleo ya kura ya urais.
Asante sana Manzu. Hapa kinachoendelea ni kwamba uchaguzi huu matokeo yametangazwa rasmi na yule anayesimamia afisa anayesimamia eneo hili la Mavoko, ambapo dakika kama 10 ambazo zimepita ameweza kutangaza yale matokeo rasmi. Wale waliojitokeza kupiga kura ni watu 20,014. Eneo hili lina wagombea wale waliojisajili kupiga kura ni watu 118,180. Wale ambao kulingana na hii hali ni kwamba idadi iliyojitokeza kupiga kura ni asilimia 16.9, na kati ya hizi tayari Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzoa kura 19,565, akafuatwa na Raila Odinga aliyepata kura 268, Ekuru Aukot akapata kura 102, Abduba Dida akapata kura 37, Joseph Nyaga akapata kura 8, Wainaina Mwaura akapata kura 4, Japheth Kaluyu akapata kura 27 na Cyrus Jirongo akapata kura 3. Kwa hivyo yale matokeo yametangazwa tu hapo wakati huu, na kile kilichofanya kwamba eneo hili yasiweze kutangazwa mapema, kulikuwa na hitilafu ambapo dosari, ambapo mmoja wa wale makarani aliweza kuweka ile fomu ya 34A katika lile sanduku na likaweza kufungwa. Kwa hivyo ilibidi hali hii iweze kwamba ile fomu waweze kuja kusikizana jinsi watakavyoweza kupokea ile fomu ya awali ama original form ambayo ilikuwa imewekwa kwenye lile sanduku. Kwa hivyo ndio ilichelewesha shughuli hapa. Na jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba katika eneo kaunti hii ya Machakos ni kwamba wale wagombea wengine wa urais hawakuweza kuwasilisha mawakala wao katika maeneo tofauti ya vituo vya kupiga kura, ila tu ni chama cha Jubilee katika kaunti hii ya Machakos na ile jirani ya Makueni. Chama cha Jubilee ndicho tu kilichoweza kutuma mawakala katika vituo vyote vya kupiga kura, na lakini wale marais wagombea wengine wa urais hawakuweza kufanya hilo jambo. Kwa hivyo hayo tu ndio yanayojiri hapa eneo bunge la Mavoko, na kutoka hapa yule afisa atatawasilisha fomu hii ya 34B hadi kule kituo cha Bomas, ambapo Chebukati ataweza kutizama ile hisabu na akaweza kuyajumuisha katika hisabu ya kitaifa ya matokeo ya urais.
Naam, kulingana na mtazamo wako Amimo, kidogo umekuwa huko tangu jana yote na leo asubuhi pia umekuwa huko katika baadhi ya vituo, labda katika pitapita yako hali ilikuwa vipi kuanzia jana, na wenyeji je, waliitika ule wito vile ambavyo inavyostahili ama shughuli ilikuwaje?
Eneo hili la tuseme kaunti hii ya Machakos na ile hata jirani ya Makueni, eneo hili ni ile tunaweza sema inatizamwa kama ngome ya NASA, na kwa vile wana NASA walisema waliwasihi wale wafuasi wao wasijitokeze kupiga kura, inakaa wafuasi maeneo haya kaunti hizi waliweza kutii huo mwito kutoka kwa viongozi wao moja kwa moja, kwa vile wengi wao tulioweza kuzungumza nao jana walisema hawana haja ya kushiriki katika zoezi hili, kwa vile waliona kulingana nao walisema ni kupoteza muda tu, na viongozi wao walikuwa wamesema wasishiriki. Kwa hivyo waliendelea na shughuli zao za kawaida, hakukuwa na ile hali ya kuonyesha hamu ya kuingia katika vituo. Hata tuseme baadhi ya maeneo mengi kufika jana mishale ya saa 3, baada ya saa 3 hivi ni asilimia kidogo sana iliyokuwa imejitokeza, kama asilimia 4 pekee katika vituo vyote vya kupiga kura. Na tuliona ilipofika wakati wa alasiri jana, vituo vingi havikuwa na shughuli yoyote, wale makarani walikuwa tu wanazidi kubarizi wakipiga gumzo kusubiri saa 11 ifike ili vituo vifungwe waweze kuhesabu kura. Kwa hivyo ndio si ajabu kuona kwamba idadi iliyojitokeza kama eneo bunge hili la Mavoko ni asilimia 16 pekee ndio waliweza kupiga kura kati ya watu zaidi ya 119,000 hivi, ni 20,000 pekee ndio walioweza kujitokeza. Kwa hivyo ni kama walipuuzilia mbali hilo hatua ya kuja kushiriki katika zoezi hili la bunge la kuchagua rais baada ya vinara wao kusema wasishiriki katika zoezi hili. Manzu.